Leo ni siku ya mtoto ulimwenguni, siku ambayo mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za mtoto ulitiwa saini mwaka 1989, na Tanzania tuliridhia huu mkataba na tukatunga sheria ya ukatili dhidi ya mtoto, inaitwa sheria ya mtoto. Kwa hiyo ni mkataba ambao unatekelezwa nchini Tanzania na tuna sera ya mtoto pia. Ni siku ambayo ya kujitafakarisha ni jinsi gani ambavyo haki za mtoto zinaheshimiwa ulimwenguni kote na Tanzania hasa hasa. Kwa Tanzania hali ya haki ya mtoto sio nzuri. Kutokana na ripoti yetu ya haki za binadamu, asilimia 47 ya matukio yote ya ukatili yanafanywa dhidi ya watoto. Inafuata na matukio ya ukatili wa wanawake asilimia 33, na inafuata na matukio mengine sasa hizo asilimia ndogo ndogo. Lakini ya watoto inaongoza. Kwa hiyo katika hiyo asilimia 47 ya ukatili dhidi ya watoto, watoto wa kiume ndio wanafanyiwa ukatili zaidi. Kwanza aina ya ukatili ni ukatili wa kingono, ubakaji, ulawiti pamoja na matukio mengine ya ukatili wa kimwili kama vile watoto kuchomwa moto, labda mtoto ameenda jikoni akadokoa kamboga, anachoma moto mikono, hayo. Lakini matukio makubwa ni ukatili wa kingono na ni dhidi ya watoto wa kiume, ya kulawitiwa. Na mbaya zaidi yanafanywa na watu wa nyumbani, watu wa karibu, mjomba wake, babake mdogo, kaka yake, au shuleni watoto kwa watoto wanafanyana pia. Unakuta mtoto wa darasa la pili anafanyia mtoto wa darasa la sita na kadhalika. Lakini pia hata walimu wa dini zote unakuta baadhi yao wanafanya ukatili watoto hawa. Kwa hiyo wale watu ambao wana dhamana ya kuwalinda watoto ndio wanaofanya ukatili mkubwa. Kwa hiyo tunavyofikiria hii siku, hebu tutafakari jinsi gani tunawalinda watoto. Na wito wangu ni kwamba jamii tuwalinde watoto, kwa sababu hakuna mtu atakuja kumlinda mwanao. Serikali haiwezi ikaja nyumbani kwako ikajua umeweka mtu ambaye ni hatari kwa mtoto, ikajua umemleta mjomba kutoka kijijini ambaye analala na mtoto wako wa kiume na anamfanyia ukatili. Kwa hiyo ni vitu vingine ni vya mwenyewe kujiongeza kama mzazi. Tusikae kutumia tu tunasema tunatafuta pesa kwa ajili ya watoto ambao watoto wenyewe kumbe wanaharibiwa manyumbani. Kwa hiyo tuwe na muda wa kuwatenga watoto, wa kuwalinda watoto. Lakini pia huu mkataba wa haki za watoto unatoa vitu vinne vikubwa. Kwanza, haki ya kuwalinda watoto, lakini pili, haki ya watoto kusikilizwa, na inatoa kanuni pia ya maslahi makuu ya mtoto pamoja na mambo mengine. Kwenye haki ya kusikilizwa, mara nyingi watoto wanaofanywa ukatili hatuwasikilizi. Mtoto anakwambia mimi sitaki kulala na kaka, sitaki kulala na mjomba, sitaki kulala na baba mdogo, haumsikilizi. Unapokuwa haumsikilizi unakuja kugundua alishaharibiwa siku nyingi. Kwa hiyo tuwasikilize watoto, tuwalinde watoto, na katika shughuli zetu zote maslahi makuu ya mtoto yawe yanaheshimika na yapewe kipaumbele. Asante sana.